KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Enendeni ulimwenguni kote mkayajuze mataifa kwamba hii ni Nyarugusu Camp. Na ligi inayocheza Nyarugusu Camp ndio ligi nambari 1 kwa ubora barani Afrika kwa upande wa wakimbizi. Jua hilo. Naam, jua la ushindani lipo vyema kabisa kwenye uwanja huu likiwashindanisha miamba miwili ya soka kutokea hapa hapa nyumbani wakiletwa kwenye pichi. Ni Fizi Raha akiwa mwenyeji wa uwanja huu kumkaribisha Fundisho. Mambo ni mazuri, jua limewaka vyema kabisa. Kamishna wa mchezo wa leo ni Emedi, ambapo atante ni Melance, refari wakati ni Jean-Marie Mputu line 1, Onesphore line 2. Hao ndio waamuzi waliopewa sheria 17 za soka ulimwenguni na sheria ndogo ndogo kuzitafsiri hapa nyumbani. Taratibu za mwisho zikifanyika kwenye uwanja huu ili mambo yaende sawa na kila mtu aonyeshe uwezo wake, wakiwa wanaanza kusalimiana kuonyesha ishara ya upendo. Na mechi hii sio mechi ya kuuana, bali ni mechi ya kirafiki, japokuwa ni mechi ya ligi. Ni ligi mpya watoto wadogo championship, watoto wa Dallas, ma PDG wa mjini, watoto wadogo ndio habari ya mjini bana, kama upajui pole sana. Vikosi vyote vinaingia kwenye pichi. Kikosi cha Fizi Raha, coach ni Diego Simeone, Ramazani GR, Leo Amisi, Monga Ebengo namba 3, Ramadhani Juma 16 ambaye ndio captain, Sumail Trezo. Aliyopewa wasifa wa kumiliki historia ya mechi ya leo ni Sevu Stadium, uwanja mzuri, uwanja wenye amani kubwa sana, lakini ni mzuri kwa matumizi ya wazuri. Naam, Shalom Afrika Mashariki, Shalom Tanzania, Shalom mkoa wa Kigoma. Karibu kwenye mechi mpya, mechi nzuri itakayoshuhudiwa kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Wameanza watu wa Fizi Raha ndogo ndogo, kushoto kule ni Zakaria Juma Sodia Bemba amerusha katikati mwa uwanja, 16 mgongoni ya captain, anaangalia cheza nani? Araujo ameupokea namba 4 mgongoni, anacheza nani? James Rodriguez ambaye ameanza asubuhi asubuhi, watu wa Fizi Raha wataki mzaa. Amepeleka vizuri James, lakini hapo amekuwa ndivyo sivyo, ameondosha majalo hayo, bado umiliki na ukoo. Asifiwe. El captain nahodha ameuclean mpira huo Jedone. Namba 60 mgongoni. Mali iko fresh kabisa kwa mambo ya Fundisho. Naam, wameanza amtafuta Fredi, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, anaukimbilia mpira ni thank you, lakini umiliki umekuwa ni kwa watu wa Fundisho. Yes, mambo yameendelea vyema sana. 20 mgongoni anapokea mpira huu, lakini wametibua mipango hiyo watu wa Fizi Raha. Thank you, ana mpira anaangalia cheza nani? Yes, Kibu Dennis ameangalia cheza nani, amejitokeza. Asifiwe Pedri Gonzalez, lakini mpira umekuwa mrefu sana, ila umiliki bado ni wa kwao. Wanaangalia chekeche nani nani ameingia vyema. Yeye Jabran amepokea namba 14. Jabran, ulikuwa ni mpango mzuri, Mebunge walipa kwa dakika hizi za mwanzoni kabisa. Fizi Raha wanaonekana kuwa na pressure kubwa sana, kwani kwenye kundi lao wao ndo wa mwisho. Ukizingatia mechi ya kwanza walipoteza wakikula 2-1 kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium, Etwala akiwanyoosha vilivyo vyema kabisa. Lakini leo ni mechi nyingine mpya kwa upande wao, hizo mechi ya pili nakutana na Fundisho. Sijui mambo atakuwaje kwa upande wao. Ila Fundisho mechi ya kwanza alitoa sare, leo anatafuta alama maybe kwa Fizi Raha, aidha ni Fizi Raha kung'aa kwenye jua la ushindani hapa Sevu Stadium. Ni wakurusha mambo yako yante yante nyuma ya mpira ni Araujo amempa James Rodriguez, Araujo again amepeleka mbele kumtafuta Kibdi, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Umiliki ni wa Trezo, ameuparaza mpira huo ila wamemiliki wao wenyewe. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wa Fizi Raha. Miliki sasa ni watu wa Fundisho. Yes, anaopeleka mpira sasa, bado mambo yamekuwa ndivyo sivyo, wameondosha. Ni Masa amefanya pressing nzuri sana kuondosha mpira huo, ni wa kurusha kuelekea Fizi Raha. Ni Onkuru Jadi ndo alipeleka pressure kubwa kwa watu wa Fizi Raha, za mabeki wa Fizi Raha na kuwatafuta mapema mno hii. Bado anautesti mpira kama uko sawa, na kunafanyika maongezi madogo madogo, aweza vikao vidogo vidogo na Mputu pamoja na line na refari wakati Melance Jean Marie. Bado kuna namna fulani mambo hayajakaa sawa, inabidi mambo yakae sawa ili tuendelee na boli. Akitazama saa yake Jean Marie, kuna mtu anatafutwa. El kapteni anaangalia Sindie, Mputu anaonyesha Kuna mtu ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi mapema mno. Kuna kitu amefanya ndivyo sivyo. Ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi mapema kwenye dakika ya pili ya mchezo huu, ambaye namba 62 ni Okuru. Nyuma ya boli ni Jiandi na anaruhusiwa na mwamuzi, anapiga vizuri kabisa kuangalia utaratibu wa kuongea goli.
Anaandika Fundisho FC.
Wewe Fundisho, wewe umetumwa na nani kumwadhibu Fizi Raha? Imefanyika maamuzi mazuri kabisa dakika za mwanzoni. Uwanja umekuwa mkatili kwa Fizi Raha. Awele nini kinafanyika kwenye uwanja huu wa Sefu Stadium? Anapokea kitabu kingine kocha wa Fizi Raha Diego Simeone. Mambo mazuri kwa Fundisho. Dakika za mwanzoni mno wanaandika bao la kwanza ikiwa dakika ya 11. Anainua mashabiki wake hadi kochi wa Fundisho anapata raha kubwa kabisa, ambaye ni Mukishawimana Heri anasifia mpango wa wachezaji wake na wameruhusiwa, kazi inaanza upya wakiwa nyuma, Fizi Raha Fundisho akiwa mbele kwa bao moja. Anao Kylian Mbappe wa zoni ya 4, yeye Jabrane Kimbappe, Kylian Mbappe nani anapeleka kwa Masa, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Miliki ni wafundisho, mambo yameamka sasa. Fizi Raha ni sikio la kufa alisikii dawa sasa. Wameanza chapuchapu watu wafundisho kutafuta bao la pili kwa dakika hizi za mwanzoni, lakini wanasema kwamba ni faulu ya muda imefanyika bana. Weka hapo Masa, mambo yakae sawa.
Wao imekuwa ni daraja
Wafundisho akitafuta bao la pili, njia za kupita Frank. Frank anawakimbiza watu wamekimbizwa, lakini el captain amekubali. Juma Shabani Soda ya Bemba anafanya kazi chafu katika eneo lake. Mwite Soda ya Bemba Juma Shabani el captain, kitambaa kijakaa kwa bahati mbaya mkononi kipo kwa sababu anajua. Wameanza chapuchapu watu wafundisho, lakini ameuclean. Thank you. Kwa pili ni Masa Pedri Gonzalez asifiwe katikati mwa uwanja akiuchekesha mpira ule mwenyewe. Yeye Jabrana akitafutwa, lakini amekuwa ndivyo sivyo. Ronaldo Araujo leo angalia cheza nani? James amejitokeza, lakini ameupitisha mpira huo, ila ameuacha kijinga mno akiwa ameukosa. 20 ameufuata mpira ambaye ni Venance. Ameanza chapuchapu na Adamu.
Afani wata disi.
Ameufuata Adamu. 22 Kidareti amepeleka mpira vibaya kabisa. Ameanza chapuchapu watu wafundisho namba 14 mgongoni ambaye ni Roekea akimtafuta Jihadi. Jihadi amekuwa ni mwimba mkubwa kabisa akiwadanganya mabeki wa Fizi Raha wamedanganyika kabisa. Frank, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kitambaa kiko vyema mkononi, ameupokea mpira huo.
Deuxième division.
weka katamu
Mambo sio mazuri kwa upande wa Fizi Raha, wakimpa mzigo mkubwa sana ile kapteni wao ambaye ni Juma Shabani Solia Bemba, na anafanya kazi chafu kwenye eneo lake, kazi ya kutukuka kabisa,
Na batu ino batu babiri ba merde.
lakini mambo hayajakaa sawa, huku Mputo akimwita mwamuzi wake Jean Marie watete jambo.
Bashiloleke me.
Inaonekana kuna jambo halijakaa sawa uwanjani, inabidi wazikamilishe sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo. Kibu Dennis Masa Mendy umiliki ni wakao. Thank you, amerudisha pale pale, anaanza, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Mbappe hajicheza kama kawaida yake siku ya leo, imekuwa ni kazi mbaya kazini. Aidha unaweza kusema kwenye Fizi Raha kazini kwao kuna kazi. Ni wakurosha kuelekea upande wa Fizi Raha. Joseph wameanza chapchapu, lakini Trezo anauondosha nje pia.
Mashabiki wa Fizi Raha hawezi wakanenepa, maana wanaishuhudia timu yao kwa mateso zaidi.
Ile wa Kevin kichwa.
Ameanza Masa Mendy chapchapu kumtafuta Mbappe wa zoni ya 4. Mbappe anampeleka mtu mmoja. Aliye na mpira amefanya madhambi. Yes. Fundisho anatakata vyema kwenye uwanja wa Sefu Stadium, umewalipa kabisa, najua ushindani na waka kwa upande wao. Mambo ni mazuri kwa upande wao, lakini Fizi Raha ni kama wanaona giza vile, ni kama waoni mbele na hawana shida na kuona mbele wao, wameridhika na matokeo haya maybe. Keep Wameruhusiwa watu. Ameuklini Fenchu, mchezaji mfupi kuliko wote, lakini amecheza madhambi, asifiwe. Olivier ndo amecheza madhambi yao, lakini naye yuko chini. Sijui anamdanganya mwamuzi. Aidha vipi?
Tembea tu aweza katembea mwendo.
Bado wote wapo chini wanaangaliwa na kupewa huduma za kwanza na wachezaji wenzie ili mambo yakae sawa kwa pande zote mbili.
Iko atakichezesha tu yanze panda zake.
Asifiwe kainuka kuonyesha yuko na unafuu kabisa.
Ndio kijana kwa
Kipenga cha mwamuzi wa nje ambaye ni Melance kimesikika. Kipenga bado kimesikika cha mwamuzi kwa nje Melance na kupeana ishara za kivita, aiza mbinu za kivita ili mambo yaende sawa. Usisahau kama mwamuzi naye ni mwanajeshi katika uwanja, kwani yeye ndo amepewa sheria 17 na sheria ndogo ndogo za ligi kuzitafsiri ili kuhakikisha mechi inatamatika kwa ubora kabisa. Ameanza Juma Shabani, ameruhusiwa na amepeleka cross nzuri kumtafuta Mbappe. Mbappe anamtafuta Fenchu, mtu mfupi zaidi. Ni madhambi yamefanyika. Dakika za nyongeza zimeongezwa ni 3 pekee, tukimaanisha kwamba 45 imekamilika na kufidia zile ambazo zimepotea katika uwanja huu. Ni dakika 3 ndo zimeongezwa ili kutamatisha mchezo huu. Zinaweza ikawa dakika 3 nzuri ukizicheza nazo nzuri. Rekodi ambayo watu wa Leopard DR Congo waisha kufunga goli 3 ndani ya dakika 3. Pia nanyi mkizitumia vizuri dakika 3 zinawalipa kabisa. Yuko vyema Juma Sodea Bemba. Ameanza Sodea Bemba, ameuparaza mpira ule. Belfranki ni offside. Pumzi ya moto, watu wafundishwa waelewe nini kinaendelea. Unaona kama mwamuzi anawadanganya danganya vile, lakini yuko sahihi katika eneo lake mwamuzi wakati na mwamuzi line 2 ambaye ni Mputu. Yeye Jabrani Hamisi akimtafuta Kibu Dennis, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, akaondosha mpira huo watu wafundisho. Mputu, Ronaldo Araujo Leo, Pedri Gonzalez akitafutwa, asifiwe, 8 mgongoni, anapelekwa kichwa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
itapata pewo chala
Namba 8 mgongoni, mwite Pedri Gonzalez, asifiwe.
Ala sivyo. Bako bano sababu bute basi no samu kwa.
Nyuma ya boli Ronaldo Araujo Leo, Isaiah mwite Leo Hamisi akipewa wazi kwa kupandisha majalo hayo, na wameanza chapchapu na Pedri Gonzalez, asifiwe, napeleka majalo mazuri sasa kutafuta goli, imekuwa ni ndogo sana, amepiga Kylian Mbappe, lakini wanafanya mazambi katikati pale kwenye box na wote wako chini wachezaji, hatujui mwamuzi ataamua nini. Maybe tungekuwa na VAR, tungeenda VAR na tukaona ukweli wote ambao umeendelea pale, lakini hatuna VAR hapa Nyarugusu, hatuwezi tukaona ukweli umeendelea pale, aidha wamefanyana nini watu wale, aidha wachezaji wale. Ila pumzi ni ya moto kwa wachezaji wote wakidai kwamba wameumiziwa wachezaji wao. Tunasubiri mwamuzi atoe maamuzi ambaye ni Jean Marie, huku akisaidiwa na line 2 Mputu, bila shaka line 1 Onesphore akiwa na Msevu Stadium. Zimetamatika 45 za kwanza kwenye mchezo wa Fizi Raha dhidi ya Fundisho, huku Fundisho akiwa na bao moja mkononi, Fizi Raha akiwa ni 0 kabisa. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi tumefika tamati ya kipindi cha kwanza. Mimi ni Filson Munasele, Profesa Mosi, niite Mwamba Burudani. Niko na Sele kwenye mitambo ya Kasaco Media tukiguruma vyema. Tukutane kipindi cha pili. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Welcome back Sevu Stadium. Tushuhudie dakika 45 za mwisho za lala salama kabisa. Mimi ni Filson Munasele, Profesa Mosi, niite Mwamba Burudani. Niko na Sele Mwamba. Hello Tanzania. Tushuhudie 45 za kwanza ni nzuri na za pili hizi ziko mzigoni. Miamba hii miwili Ambao ni Fizi Raha na Fundisho wameanza chapchapu, ni Masa Maboli mmebabatiza mtu, wameondosha watu wa Fundisho. Joseph Belfranki imekuwa ni foul,
Mazima mazima
mambo imekuwa ndivyo sivyo. Jabrane Zakaria, Pedri Gonzalez asifiwe, Kibu Dennis, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ameclean mpira ule kwa kiwango kikubwa sana.
kipara wana man
Sasa ni mmiliki na kwao watu
Asuma hii mchezo
Jadi Fredi ana mpira, Fredi anamtafuta Jadi, amebadilisha mpira ule 21, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ni wa kutenga kuelekea upande wa Fundisho. Chapchapu ni golikipa Ramadhani GR ameanza na kapteni wake Juma Shabani Soda ya Pemba, anaangalia cheza nani yeye. Jabrani amejitokeza Messi. Jabrani amempeleka katikati mwa uwanja kumtafuta Thank you yes, amekwenda juu na kuchukua mpira ule mwenyewe. Kylian Mbappe akionea mpira juu, lakini amekuwa ndivyo sivyo, wameuchukua mpira watu wao. Josefu amembatiza Kylian Mbappe, Mbappe amemfinya mtu na amefinyika. Pedri Gonzalez asifiwe, akimtafuta Kibu Dennis, Kibu Dennis, mambo amekuwa ndivyo sivyo na amefanya mambo hajakaa sana kuandika bao kwa dakika hizi. Wameanza chapchapu watu wa Fundisho. Golikipa ameuondoa Vitale katikati mwa uwanja namba 8 Medi, lakini Masa ameuwaia mpira ule na kupokea vyema na kumfinya vyema mtu mmoja na ameitika kufinyiwa. Amepiga kofi nzuri kumtafuta Pedri Gonzalez. Yes, imefika vyema kwenye mguu wake Pedri Gonzalez akitafuta nani? Amepiga vipesi kule, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Wameclean watu wa Fundisho. Umiliki ni kwao Kylian Mbappe. Mela. Thank you. Amepoteza mtu lakini imekaa vyema. Watu wa Fundisho na wameondosha mpira huo namba 8 mgongoni katikati mwa uwanja 21 ametoka vyema kabisa Trezo na amefanya kazi ya chafu, kazi nzuri. Ameanza thank you, amecheza madhambi thank you. Pia Mputu yuko chini anafuatwa na mwamuzi kuangalia afya yake inaendeleaje. Beki wa Fizi Raha namba 20 wakati amepeleka vipesi nzuri, lakini imekuwa ni ndefu sana akimtafuta thank you, lakini mawasiliano yamekata kabisa katikati mwa uwanja huku akashindwa kuwa na maamuzi mazuri. Vitale akitoa maelekezo makali kwa wachezaji wake, kwani haelewi anafanya nini huko juu, mpira ukiwaniwa na Masa ameweka vyema kabisa, ni Kylian Mbappe ameuwaia chapchapu mpira ule, lakini mambo amekuwa ndivyo sivyo, amefanya faulo. Kylian Mbappe amezidiwa maarifa na mchezaji Belfrank Nyonkuru. Nyuma ya boli ni Dieudonne,
Raha
ameanza chapchapu.
na uanza Josai
Juma Shabani Soda Pemba amekwenda juu na kuwania mpira ule. Jabrani ameshindwa kumiliki mpira, wakichekecha watu wa Fundisho. Belfrank akitoka katikati, Yaya Jabrani wakionea mpira. Yaya Jabrani umekwenda juu ukiwaniwa na Masa. Belfrank amekaa vyema kabisa, ila ameuondosha watu wa Fizi Raha.
malizama nje tayari na ilikuwa ni ya kutengwa na timu ya
Ni wakurusha kuelekea Fizi Raha. Wameanza wao wenyewe watu wa Fizi Raha, Jihadi na boli, lakini amekaa vyema Kylian Mbappe wa zoni ya 4 akitafutwa Pedri Gonzalez, lakini umiliki bado ni wa kwake na mpira ameupeleka mbele sasa, bado anao mpira mwenyewe akimchekecha mtu na anachekecheka Pedri. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, block nzuri kabisa imefanyika ile, naambiwa ni captain Kitambaki, kwa bahati mbaya imepelekwa VPS sasa kumtafuta Belfranki, lakini Masa ameutoa nje, ni wa kurusha kuelekea Fizi Raha. Belfranki, mpira umechangamka, Soda ya Bemba kitabaki imekaa vyema mkononi, lakini bado mambo Jaya Jabrane anaumiliki mpira na anaenda mwenyewe, amefanya madhambi na watu wa Fundisho wamefanya madhambi mengi sana katika uwanja, na kipindi cha kwanza wamekula kadi.
anatoka Ibulilado
Sabu inafanyika, Kibu Dennis amekwenda nje, nafasi inachukua na Sospeter. Vijana kutoka daraja la tatu na kupanda mara moja kuna daraja la kwanza. Sospeter akiwa amependeza kabisa, hatujui atafanya kama alivyopendeza, aidha atakuwa ndivyo sivyo katika uwanja huu. Sabu inafanyia mapema kabisa ya dakika hizi ambazo ni dakika 6 zimeyoyoma katika kipindi cha pili.
Huku Diego Simeone akisimamisha wachezaji wengine wawili ili kufanya sabu. Namba 10 ameitwa nje. Naam, kibao kimemuita James Rodriguez na anayeingia ni Malaika GR mwite Junior.
Nje naye anafanywa sub, mabadiliko
Huku head coach akitoa maelekezo makali sana akihitaji mechi kwa hamu kubwa kabisa. Anakwenda nje James Rodriguez, anaingia mkongwe Malaika, lakini kwa free kick kinapigwa chapchapu. Kylian Mbappe amepeleka vyema, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Katikati mwa uwanja imekuwa ni kazi chafu kwa upande wa
anatoka Mela
sabu nyingine inafanyika, namba 5 mgongoni kwenda nje, Kylian Mbappe wa zone ya 4 Mela, lakini anaingia Ansu Fati mwite Asumani.
na Asmani Kashindi nambari 11 mgongoni.
11 imekaa, sijui ni Ansu Fati au kweli kweli aidha ni Ansu Fati, ni jina tu kama jina zingine. Anaingia katikati. Mechi ya mwisho wao na Giraffe alishindwa penalty. Je, mechi ya leo atafanyaje? Hatujajua. Maelekezo yanakuwa mengi sana katikati mwa uwanja na Fizi Raha wataki mzaa, wakihitaji mechi kwa hamu kubwa sana, lakini wako nyuma kwa bao moja. Upande wa Fundisho ameshawakanyaga bao mapema mno. Bado kipenga kinasikika cha mwamuzi.
Wanafanya mabadiliko nao timu ya
Namba 17 nazama ndani ambaye ni Niyonzima Bonde, aweza mwite Bon Idea.
na
Bonide anaingia huku anayetoka ni Joseph Roekea. 77 ameingia kati ambaye ni Salvatore Sospita ameingia, ameanza, mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
kwa Jihadi
Umiliki Jabedi, lakini El Captain ameingia kati na kuchukua mpira. Pedri Gonzalez ameharibu mpira ule. Umiliki ni kwao Belfranki. Wamewahi chapchapu, sasa wanataka watengeneze bao lingine. El Captain amefanya vyema kabisa, lakini wamekaa vyema watu wa Fundisho. Amekaa vyema Jadi amelalamika, lakini mpira bado ni kwake. Yes, ametoka vyema Salvatore, lakini mwamuzi ameshasema ni offside ya kipindi kirefu. Ameanza chapchapu ele kapteni wa Fizi Raha Juma Shabani Sodea Pemba anawapelekea mastrika wake wafanye chochote kitu katika mchezo huu wa leo. Amekaa vyema kabisa, lakini bado Malaksi ana mpira huo na ameuclean mwenyewe, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Mwamuzi amesema kwamba amesukumana muda mrefu sana. Kuna sintofahamu ya mwamuzi pale, kuna mtu amegusa mpira nje ya box. Mchezaji wa Fizi Raha anapewa yellow card na Adam anapewa yellow card. Adamu na Malaika GR wameingia kwenye kitabu cha mwamuzi, zikiwa ni kadi za 6 kwenye mchezo wa leo, ambapo 4 zimekwenda kwa Fundisho, lakini kadi 2 zimekwenda kwa Fizi Raha. Butione maamuzi ya mwamuzi Jean-Marie.
Hawajui vya mpira. Ile mpira ni mpira wa faulu wa kutengwa. Faulu ameushika mkononi. Yes, bado anao. Hajaanza. Hajapigwa kadi aliyekuwa na mpira sasa. Aliyepigwa kadi wa kwanza.
Bado mwamuzi anaandika kadi za watu ambao wameshawachapa. Tunasubiri tuangalie kipi kitaendelea, lakini wamesimamisha wachezaji wengine wa Fundisho ili kufanya sabu nyingine, na kuna wachezaji ambao wanakwenda nje na wengine kuchukua nafasi za wengine. Mwamuzi anaitwa ili kufanyiwa sabu nyingine ya wachezaji wengine. Bado kuna nafasi wanazungumza na line 2 ambaye ni Mputu, wanazungumza na uamuzi umeshatolewa tayari. Tunasubiri tuone maamuzi ya mwamuzi Jean-Marie. Mpira mguuni, naam, imetengwa kwenye kidoti, ni penalty. Wamepata watu wa Fizi Raha, imetengwa kwenye kidoti baba we. Jean-Marie ananongwa na mtu, hataki mzaa na mtu kwenye mechi ya leo. Fizi Raha kulevel scoreboard au kushindwa na kuendelea kulinda mpira wao watu wa Fundisho. Mputu ameshuka ili pena ipigwe, amefuatwa kwa pressure kubwa sana namba 10 mgongoni.
Ambaye ni Fredina,
Mpira upo kwenye foul.
ni penalty.
Waliumizana pale. Yaani yule wa Fizi anaenda kumdaka hivi.
Sasa mambo yamekuwa magumu kwa upande wa Fundisho, pumzi ya moto kabisa.
Namba 2 ndo amemchukua.
Nyuma ya boli ni thank you Honore, endapo ataweka kwenye nyavu ata level scoreboard na kuwa 1-1 kwenye uwanja wa Sevu Stadium, lakini Vitali akikaa sawa na kulinda nyavu zake, wataendelea kuwa katika kinara watu wa Fundisho. Mtu mfupi zaidi ndo ameruhusiwa kupiga pena hiyo. Thank you Honore ndo amepewa wadhifa wa kuipa raha Fizi raha kwa dakika hizi za jioni. Naam, kitambaa kimelia, kipenga kimelia. Thank you. Hey, thank you baba. Thank you baba. Cristiano Ronaldo aiza nani? Thank you eh. Mchezaji mfupi kuliko wote. Thank you. Thank you. Amelevel score ni Sevu. Fundisho leo nini kinaendelea kwenye uwanja huu wa Sevu Stadium? Mashabiki wa Fizi Raha wananyanyuka pakubwa sana. Sio Fizi shida hii, elewa hilo. Hii ni Fizi Raha, sio Fizi shida wewe. Wewe thank you wewe. Amelevel scoreboard na goli nzuri kabisa na kumdanganya golikipa Vital. Vital ameteseka pakubwa. Ameteswa teswa na Thank you. Vital amepokea mateso makali mno. Hatukaka kusahau uwanja wa Sevu Stadium. Nini kinaonekana kwenye uwanja huu? Jua la ushindani limesimama katikati sasa, ni 1-1 pande zote. Fundisho ameanza chapchapu kutafuta bao. Masa sasa na mpira huo ameukosa. Bado wanao akimtafuta Malaika. Bado mmiliki ni kwa Fundisho napekwa vipesi kutafuta bao la pili la uongozi, lakini amekaa vyema ile kapteni namba 7 mgongoni na kuclean mpira pakubwa sana kumtafuta Ansu Fati, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wao. Bado mpira unaendelea katikati mwa uwanja. Mambo sio mazuri kwa pande zote mbili, bado ni pointi moja kwa upande wote. Wakiendelea ni Sospita, bado ni faulu imefanyika. Naam, yuko chini mchezaji wa Fizi Raha. Yuko chini golikipa wa Fizi Raha Ramadhani GR. Head coach wa Fizi Raha, pumzi ni ya moto sana, akiendelea kutoa maelekezo mengi kwa waamuzi, lakini anawaambia kwamba wao ndio wana sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za ligi hapa nyumbani, watoto wa Dallas Championship. Nyuma boli anaopeleka mpira sasa Ramadhani GR. Sospita anaopokea mpira huo, lakini imekuwa ndivyo sivyo, umiliki umekuwa chumba kimeshinda kuwa na sebule, umepeleka ndani kabisa Vitale Mutaria. Vitale anaupeleka katikati mwa uwanja, namba 4 anaupokea vyema kabisa katikati mwa uwanja. Thank you ana mpira vyema kabisa. Thank you anaupeleka kwa Ronaldo Araujo katikati mwa uwanja sasa. Mpira ni wa kwao, bado anaupeleka mpira huo Masa. Bado filimbi imesikika kwamba mpira ni wa kwao wao wenyewe. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Hii mechi imekuwa ni Amerika wazee, haieleweki. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo uwanja huu. Referee, mechi imemshinda. Mechi imekuwa ndivyo sivyo. Mechi imekuwa ndivyo sivyo. Mambo hayaeleweki. Fizi Raha wameamka pakubwa sana. Mashabiki wameingia uwanjani, hawataki kusikia chochote kitu. Mashabiki wameingia, hawataki kuelewa chochote kitu kile. Mechi imechafuka. Uwanja wa Sevu Stadium kumekucha wazee. Nini kinaendelea uwanja huu? Nini kinafanyika? Naam. Amepewa yellow card na kwa red card ya mchezo huu, ambaye ni mchezaji wa Fizi Raha, na leo naye kuingia kwenye kitabu cha mwamuzi na kutoa red card nyingine. Mechi imekuwa ni ya moto, imekuwa ni mieleka. Sasa tupo Marekani, hatupo Tanzania. Tupo Marekani, hatupo Tanzania. Sasa ni mieleka uwanjani na mwamuzi, mechi imemshinda. Mechi imekuwa ndivyo sivyo kabisa. Ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi na kuwa na red card. Trezo aelewe anajishika kwenye kiuno, nini kinafanyika kwenye uwanja huu? Ele captain ana mpira mkononi. Ni vituko vikubwa kwenye uwanja wa Sevu Stadium, unaweza ukacheka kuna mechi, lakini ndio hivyo.
Hamna chochote, lazima mechi iendelee, mechi tamatika kwenye uwanja wa Save Stadium. Bado kuna mchezaji huko chini. Mwamuzi anamfuata mchezaji mwingine ambaye ni Arbe ili kutazama hali yake mpaka sasa inaendeleaje. Refari wa leo mambo yamekuwa magumu kwa upande wake, hatujui shida ni nini. Lakini lazima mechi tamatike kijeshi, sasa sio kijeshi, lazima mechi iishe kwenye uwanja wa Save Stadium. Kumewaka huku jameni, kumeamka pakubwa sana. Lakini usisahau tu kwamba scoreboard inasoma ni 1-1. Level iko sawa, mzani unasoma vyema kabisa. Mashabiki na wachezaji, pumzi imekuwa ni ya moto mno. Hawaelewi nini kinaendelea kwenye uwanja wa Save Stadium. Lakini anaitwa mwamuzi ili kuangalia mengine ya kuyafanya kwenye uwanja huu. Hemedi ambaye ni kamishna wa mchezo huu anampa maelekezo makali sana mwamuzi wa mchezo. Yeye ndo ana wadhifa wa mechi ya leo kuimaliza aweza kuendeleza. Kamishna wa mchezo ni Emeri. Anatoa red card kufuata head coach wa Fizi Raha Diego Simeon amekula red card.
Kocha wenu huyo.
Diego Simeon amekula red card pia. Ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Kochi amekula red card. Bila shaka Mputu Trezo na ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi na kula red card. Mambo yameamka kwenye uwanja wa Save Stadium. Dakika 90 zimetamatika kwenye uwanja wa Save Stadium. Mzani ukisoma sawa sawa ni 1-1, upande zote ni Fizi na pointi 1, lakini Fundisho na pointi 1 pia. Waweze kwenye mechi zingine zijazo ili wafanye mambo mazuri zaidi, lakini mechi ya leo warizike na pointi 1. Mimi ni Filsoni Monasi, niite Profesa Amosi Mwamba wa burudani. Nikiwa kwenye mitambo ya Kasaco Media, niko na Sele Mwamba. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.